Unaambiwa kama ilivyo kwa binadamu, eti panya na wao hupatwa na stimu kali iwapo tu watatumia mjani, yani bangi. Hatari. Kwa mujibu wa utafiti umeonyesha kwamba sio tu binadamu, hata panya na wao pia huwa wanapatwa na mzuka kabisa, yani ile kama binadamu iwapo watavuta bangi. Tafiti by the way zimethibitisha kabisa kwamba panya wana vipokezi, yani receptors, kitaalamu zinaitwa cannabinoid receptors, ambazo hizi huwa zinahusika na kutambua chembe-chembe za bangi. Hii ina maana kwamba pale wanapotumia au kupigwa na moshi wake, yani wa bangi, hupata athari sawasawa kabisa na binadamu. So kama nyumbani unaona kabisa panya wa pale home wanakuvunjia heshima za waziwazi, yani hawakuogopi, basi weka alama ya kuuliza kwamba huenda labda tayari. Lakini la kushangaza kidogo, kuna hili ambalo liliripotiwa mwaka 2013 huko kitongoji cha Wichita, jimbo la Kansas, Marekani, kwenye kituo kimoja cha polisi kwamba iligundulika panya walikuwa wanaiba bangi iliyokuwa imetunzwa pale kwenye kituo hicho cha polisi kama ushahidi. Mabegi ambayo yalikuwa yametunzwa bangi hizo inaelezwa kuwa waliyakuta yakiwa yametobolewa na kuliwa vibaya vibaya. Na mwanzoni walihisi pengine kuna mwana ameingia na kuamua kujisevia, lakini uchunguzi zaidi ulifanyika na ikagundulika kwamba ni wazee baba panya kama panya, na wao wameamua kuenjoy maisha kiupande wao. Lakini lingine la zaidi, unaambiwa tafiti zinaeleza kuwa panya huvutiwa pia na harufu ya bangi. Yani popote ambapo bangi inaonekana kuvutwa, basi na wenyewe huwa wakosekani hayo maeneo. So kwenye orodha ya masuala ambayo huenda ulikuwa uyafahamu, ongeza na hili kwamba panya pia wanapatwa na steam kama binadamu iwapo watavuta ama kupata moshi wa bangi. So unaweza ukajiuliza huko Jamaica panya wao wana vibe kiasi gani? Shukran sana kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media, na taarifa nyingi kama hizi zinapatikana hapa. Mimi naitwa Panga Panga Junior Rahul. Shukran sana kwa director Mesa.